Haya, Bwana asifiwe. Kaa chini, ndakaa chini, nimekupa ruhusa. Bwana asifiwe. Nimekuambia kuwa kanisani ni jambo mzuri na hapo tumefika ni Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wabariki na watendee mambo mema. Majina yangu ni Rev Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Haleluya. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Leo ni siku kubwa na ni siku ambayo ni ajabu pia, ambayo mimi sijazoea kusema bibi yangu, sijazoea kusema ako pale. Inakaaga kwa muda kiasi bila kusema bibi ako, na ninakuaga na bibi na ni mmoja na ako hapa, salimiana na utabarikiwa. Useme tu umeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Hivyo tu. Mpigie makofi mazuri anaposalimiana.
Bwana asifiwe. Asubuhi njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafurahia kuwa ndani yake na kuwa mwana wake. Pia nafurahia siku ya leo kuwa katika shina la Bwana. Bwana awabariki.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ndio bibi yangu. Tuko na watoto watatu, najua mnawajua. Na watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu abariki nyote pastors wangu kwa kanisani, wapigie makofi mazuri wote pastors. Niko na servant kwa hii kanisa, servant wetu wote wapigie makofi mazuri. Hii ni evangelist wetu wote, si mwapigie makofi mema na mazuri. Elders wote, haleluya, pigie makofi mazuri. Na viongozi wote wa mahala tofauti, wapigie wote makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia upigie washirika wetu wote makofi mazuri na mema. Hii, haleluya. Ndio wao hata wao wajisikie wako mahali wanapokuja katika hili shina, wanajisikia wako nyumbani kabisa. Bwana asifiwe. Barikiwe sana na mtendee mambo mema tena zaidi, tena zaidi. Haleluya. Sikai, nataka kuongea neno la Mungu kwa uchache sana, kwa uchache sana. Na ninapoliongea ndivyo kunafaa na ndio jambo mzuri. Haleluya. Ndio tuelewe nini tuko hapa siku ya leo, na tuelewe kwa nini tuwe na siku kama hii na tuwe na kazi kama hii iko mbele yetu. Bwana asifiwe. Babu, hii mambo yote ama hii kazi yote imegharimu mkono wa Bwana kuwa tuko ndani yake. Haleluya. Tunapojua ni kwa nini tuko hapa, kwa nini tuko kwa Mungu, tutafurahia na tutapata mambo makuu na ya ajabu. Haleluya. Kitabu ya Luke 8, Luke 8. Kama uko na kitabu enda Luke 8, Luke 8 na utabarikiwa sana. Luke 8, yani Luka 8, uende pale na utabarikiwa zaidi. Are you there all of you now? Luke 8, Luke 8. Bwana asifiwe. Mimi najua na nina uhakika ya kwamba kuna mtu hajui kwa nini aliokoka. Ama kuna mtu hajui kwa nini Mungu alimuokoa. Kuna watu wengine wajuagi. Kuna watu Yesu suda wanatoaga na ni mzuri, mambo yote wana okay. Wako kanisani kama hii leo ya Sunday hii, walikuwa Sunday iliyopita, wako leo na wanasema Yesu ni Bwana, wakikutana na hapo kwa njia mambo hiyo yote, but many people ama watu wengi ambao wameokoka hawajaijua kwa nini waokoke. Bwana asifiwe. Hawajaijua kwa nini Mungu atafute mtu kama huyo na afanye the only son. Kitabu ya Yohana 3:16, akatafuta the only son, mwana wake wa pekee, akafa, akafanyizwa mambo magumu ndio tuonekane venye tuko siku ya leo. Many people don't know why we got saved. Hallelujah. Watu wengi hawajui kwa nini mwanaume mzima atolewe damu, atolewe uhai. Bwana asifiwe. Na akufe kifo ambacho sio cha kawaida hapa duniani. Haleluya. Watu wengi hawajuagi, lakini nataka utoke hapa ukijua kwa nini ukaokoka. Haleluya. Tell your neighbor, utajua, utatoka hapa ukijua kwa nini uliokoka. Sababu watu wengi ukiwauliza waliokoka na walipookoka ukauliza ni kwa nini, wanakuambia ndio tupate uzima wa milele. Wengine wanakuambia ndio maisha hapa duniani ikuwe mazuri. Na ni kweli tumekuwa tukitangaza hivyo, ati kujeni kwa Yesu kuna kila kitu, kwa Yesu ni kwema, na ni kweli kuna kila kitu, but hiyo kila kitu you have to work for that. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kila kitu lazima kifanyiwe kazi. Haleluya. Inasema hivi kitabu ya Luka 8 siku ya leo. Ikawa baada ya hayo, Alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo number one, wewe hapo unasemaga uliokoka ndio upate uzima wa milele. Yesu katika hali ya kuokoka tena akasema, nimeita wengi kwangu, wameokoka wengi kabisa, lakini few are chosen. Why? Yesu mwenyewe alitoka hapa duniani na 33 years. Ujue mission yake alifanya within 3 years only. Bwana asifiwe. Na alipo dedicatiwa kwa new pale akiwa na miaka 12 na akafanywa mzima katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Hapo na hapo akapotea. Yesu kutoka miaka 12 alikuja kupatikana 30 years. For 20 years pale kutoka 12 years 8 plus 10 18 years. Yesu hakuna mtu alijua ako wapi. Haleluya. Hakuna mtu alijua Yesu ako wapi. Yesu after pale 30 years, 3 years only alifanya the whole of his mission dunia mzima, na akiwa na 33 akaondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na Maria inasema hapa alikuwa akizunguka zunguka nyakati hizo, na Yesu kuna kwenye aliwezeshwa kufika na Mungu mwenyewe. Kuna kwenye aliwezeshwa kufika hata physically. Haleluya. Alipoondoka duniani, kazi hiyo ingine ikaachiwa akina Reverend Njoroge, ikaachiwa akina Pastor Rosi, ikaachiwa wachungaji kama unaona hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikaachiwa wewe na huyo mwingine. Bwana asifiwe. Na ndio ni vizuri kuuliza your neighbor, amehubiria watu wangapi hii wiki imepita inaenda kuisha? Muulize amehubiria watu wangapi? Muulize hiyo swali, wewe umehubiria watu wangapi? Haleluya. Alipoacha akawaambia, sasa nendeni ulimwenguni kote, ulimwenguni ni vijijini na mijini, mkitangaza na kuhubiri habari njema habari ya Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Let me tell the truth. Kuna watu hapa wako na mashida saa hii na maugumu, hata kukosa pesa. Si ati hawaobagi, hapana. Si ati hawafungangi kula na kunywa, hapana, wanafanyaga hiyo yote. Si ati wasomagi neno, wanasomaga. But kazi ya kumwendea Mungu aliachia nani? Hey, ulize your neighbor, hii wiki amefanya kazi gani? Hata wachana na hiyo wiki ingine. Hii wiki inaisha leo, umefanyia Mungu kazi gani? Kwa hiyo hapa unafanyia kazi area ya kwenu, plot ya kwenu, umehubiria watu wangapi hiyo wiki imeisha? Na Maandiko inasema akaenda kutangaza habari njema, sio baya. Tena nipa chuka. Na ulia taulia hiyo tabu sheria nipa unapeleka habari na gani kwa watu? Maana haikusema ati habari yote ile ipelekwe. Habari njema. Alikuwa anahubiri habari njema ya ufalme wa Jehova. Na sababu aliondoka duniani physically, tukakuwa tunapookoka tunampokea ulimwenguni wa roho, unaamini uko na yeye naye ako na wewe. Haleluya. Kutoka hapo mtu wa Mungu ni kuhubiri habari njema. Na utondere mwihoko ama kizito the whole world. Jũrĩ ũcio gĩakinyĩtie thabarĩ. Sasa tuna harambee, kuna watu utaona kwa hata kuna wenye hawakuja church hiyo sababu tuko na harambee. Ukiwauliza kwa nini hawakuja masaa ya jioni ama kesho, watakwambia hatukuwa na pesa. Kwa nini hakuwa na pesa? Kwa nini baraka za pesa hazibukuti? Haleluya. Bwana asifiwe. Ni sababu Wakristiano wengi wanajua fellowship, Wakristiano wengi wanajua church Sunday, Wakristiano wengi wanajua huduma, Wakristiano wengi wanajua kutumana maombi. Na mwende munikumbuke. Wakwa kũritũhĩte mũno. Anjĩra ũcio ũngĩ nĩ kwĩyonangĩra ũrirũ thĩ ĩno, ta mwene nĩ kwĩyonangĩra ũrirũ. Mũgeithio mwĩre nĩ kwĩyonangĩra ũrirũ thĩ ĩno. Ona gũtiritũhĩte, ongorwo ndũkũigua nga. Haleluya. Tuko na Yesu ndani yetu. Haleluya. Alituokoa purposely because of tumwende, tumfanyie kazi na miili yetu kupitia wokovu, na pia tumtumikie na mambo mengine nitakwambia hapa chini. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kutoka kuja Emmanuel, umekuwa ukifanya kazi aina gani? Yaani muulize swali hii, umehubiria watu wangapi hii mwaka?
Tangazia watu wangapi wema wa Jehova? Sikatai uko na mashida, uko mwisho, hata kuna ugonjwa umekuja huduma unaopewa haiponi. Haleluya. Unapona uende ukafanye kazi gani? Ona pesa mwe guku ukiri umorie marenda kuheo mahire ku umake muno. Nizoroge. Sasa sababu unaopaka pesa mpaka na fujo, Pastor Mirusi. Ukipewa milioni 5 utafanya nini nazo? Nyamaza sababu huwezi jua. Pastor, milioni 10 umepewa saa hii na hii na deni ya mtu. What can you do with that money? Nyamaza hujui. Wewe. Ukiona mtu anadiridiri hakuangi na mpango. Hakuangi na nia ya kufanya kazi ya we. Wajose, I know you love money. Hakuna mtu apendi pesa. Saa hii Wajose upewe bilioni 1 yoda. Na ni yako na ina deni. What can you do with that money? Ndio huyo, sikiliza ndio. Ati nini? Ati sasa anasema atujenge nyumba. Bwana asifiwe. Yesu alipotuokoa, the big mission in this world, it is to preach the good gospel and to preach the word of kama alivyotuachia tufanyage, na akatupea the Holy Spirit. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema ya kwamba alizunguka zunguka akitangaza habari njema vijijini na mijini. Na nikakwambia siku moja hapa, kuna wakati nilikuwa naenda kufungua kanisa ya Meru kama mnavyokumbuka. Na hiyo wakati ndio nakumbuka ni mwezi wa 5 tarehe 8 last year. Hii kanisa ilipokuwa inawekelewa level ya national. Haleluya. Mungu alipokuwa na inua ifike mahali iko siku ya leo. Nikaambia watu tumeachiliwa tuende sio tu mijini hadi vijiji. Haleluya. Na ikakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale okay, habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya. Na hapa wamama munielewe, kwa nini wamama ndio wanakuwa na mashida mingi duniani? Hata hapa ukija na pahali kubwa huduma inakuwaga ni wamama. Na si ati wamekuja kushukuru Mungu. Si ati wanakujaga na mabahasha makubwa kuambia mchungaji nimekuja kukuletea hii. Huduma kutoka nianzie yote miaka nimeihudumu. Wamama ndio huwa wengi. Na huwaga wamejawa na mapepo na mashida. Kwa inadanganya. Yesu aliacha mambo hivyo sijui kwa nini. Anasema na wanawake kadha wa kadha, wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya. Sijui kwa nini wazee wanaka pepo. Mumeigundua wazee wanaka pepo? Mumeigundua? Bizoroge. Mzee. Mzee anakuwa na pepo. Nini nasoma maandiko? Na wanawake kadha wa kadha hapo walikuwa na pepo wabaya. Kwa hivyo pepo wabaya wana uwezo wa kushika nani kwa urahisi? Na mama akijua na pepo akosa kujua ako na pepo. Behind a successful man there is a woman na ameingiwa na pepo halafu. Ai. Wanawake kadha waka. Na hii spiritual ni mambo nimefanya research. Na nikiwa ulimwenguni wa roho sijaisumbuliwa na pande nyingine ya wazee hata kwa huduma kuliko wa mama ndio huwa mambo. Mama anapoingiwa na pepo, na sio tu pepo iwe baya. Ana behave venye hujaiona. Hapa kunaweza kuwa katika hii kanisa kuna mtu ameita bwana yake ubwa hii wiki. Mwingine sungura. Mwingine mjinga. Ulize hiyo nipa kama mama anakuwaga namna gani maishani mwake? Niulizie yeye anakuwaga namna gani? Wamama ndio wanakuja hapa kutuambia boma yangu iliisha. Unapomuuliza kwa nini iliisha? Anakupa kasore.
Naye hajui mgonjwa ndiye huenda hospitali. Eni. Ukiona mzee anakuja kukuambia boma yangu inaenda inaenda inaenda, huyo mzee ndiye ako na pepo. Asiamania kando ya matiui. Mgonjwa ndiye huenda hospitali kuhudumiwa. Sasa kwa watu tunakuwa na hekima ingine hujaijua. Mtu anapoingia pale hata kama utaleta nini, mimi najua hata kama kuna pepo kwa hiyo familia, kuna mauzito, kuna kwenye iliingilia na Mungu ameleta kwenye iliingilia. Haleluya. Ona mwikunda akiuire atumia ni gutumiria maundu. Ĩ ma gutumirio. Na athuri nĩkĩ? Ah, kwani hapa Deliverance ukiwa revival, Sunday, whatever, ni wazee wagani umeiona hapa chini wakigaragara? Na ndio sababu ukiwa mama hata kanisani, ukosa kuchunga mama mwenzako, kwa Mungu huwezi dumu. Sababu anaweza kuwa na pepo na pepo haiwezi peana habari je. Haleluya. Ni watu wake, ni watu mimi kutoka niokoke na kwa hivyo ndivyo kuna kuaga. Lakini wa mama Emmanuel leo ndio mambo inabadilika. Tumwambie your neighbor ndio mambo inabadilika. Haleluya. Msalimie mwambie kuna mambo inabadilika leo. Ma wanawake kadha wa kadha. Wakati wa Yesu akawakuta na pepo ba. Eni. Sasa unajua kama hapa Mwihoko ama ulimwenguni wa roho, sasa Yesu yuko duniani physically. Sasa ako ndani ya kina Reverend Njoroge. Si ndio tunakutana sasa nao wa mama kadha wa kadha walio na mapepo. Na wazee ikiwezekana wawe wako na mapepo. Ni sisi wanakutaka. Yeni? Siwasikia watu wakisema wengine sisemi wako na mapepo wa hate. Mapepo huwa iko, huwa hakuwa na pepo. Mama hukuwa mgonjwa. Halafu ni Njoroge hata huwezi maisha yako si ati ni 100%. Kuna mambo tukikuuliza hapa kama inakusumbua utasema ndio. Hiyo sio pepo.